Yanga oye! Mheshimiwa Rais wa Yanga Engineer Hersi, wajumbe wa kamati ya utendaji, wadhamini, naona mama yetu Mama Fatuma pamoja na Captain mstaafu George Huruma Mkuchika, CEO wa Yanga Mheshimiwa Abbas Tarimba, mdau wa Yanga na mdhamini Mheshimiwa Anthony Mavunde, waziri wa madini na mwanachama wa Yanga Lialia, makamu wa pili wa rais wa TFF. Natambua uwepo wa waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Esther Bulaya na Mheshimiwa Mariam Ditopile. Lakini tambua uwepo wa classmate wangu, rafiki yangu Alex Gaitani Mgongolwa. Mimi na huyu bwana tumesoma wote form 5 na form 6, na mimi na yeye tukawa wanafunzi bora kwenye mtihani wa kidato cha sita, tukaenda chuo kikuu tukakaa chumba kimoja. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa fursa hii ili niwasalimie wanayanga na kupitia wanayanga niwasalimie wanamichezo wote. Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu Gerson Patnus Msigwa alikuja hapa na akaongea, lakini bado kwa namna kipekee umetoa heshima hiyo kwangu niweze kuongea tena. Nakushukuru sana Engineer Hersi. Lakini nimelazimika kuongea hapa ili kama waziri mwenye dhamana ya michezo nitumie fursa hii kuipongeza sana klabu ya Yanga. Mwaka jana imefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na ikakosa ubingwa, sio kwa kufungwa bali kwa kanuni. Kanuni ya goli la ugenini ndiyo ilinyima ubingwa Yanga. Lakini mwaka huu, Engineer Hersi, wewe ni shahidi, niliongea na Engineer Hersi, nilimwambia mimi naiona Yanga fainali ya Champions League, na nilimwambia niandalie tiketi ya kwenda fainali. Hersi shahidi huyo. Lakini kilichotokea South Africa mnakijua. Goli likawa si goli na Yanga akaondolewa. Wapo wanasema aliondolewa kwa fitna, wapo ambao wanasema aliondolewa kwa udhaifu wa refari, lakini kweli ni kwamba hata rais wa CAF alikiri kwamba lile lilikuwa goli. Kwa sisi watu wa mpira tunakuwa na sura mbili. Sura ya kwanza ya ushabiki. Tukiingia kwenye ushabiki, mimi namcharua sana mzee Mkuchika, namcharua sana Mchengerwa, namcharua sana Mavunde. Juzi nilimrushia Mavunde katuni moja hivi imeandikwa Anthony anacheza na Mavunde. Ni katika utani wetu. Lakini napokuja kwenye ukweli, kwa sababu mpira unachezwa hadharani, lazima tuongee ukweli. Yanga amepiga maendeleo katika mpira. Na alisema hili ili vilabu vingine viweze kuiga, vipate wivu wa maendeleo. Lakini nalisema hili ili kuwakumbusha wanayanga, mjitafakari, imekuwaje mmefikia mafanikio haya? Mafanikio yoga umeota tu, yameletwa, yametengenezwa. Na kwenye hili tumpe heshima zake Engineer Hersi, tumpe heshima zake mfadhili na mdhamini mkubwa GSM. Mna wajibu wanayanga wa kulinda mafanikio haya kwa wivu mkubwa sana.
Tatizo la vilabu vyetu hivi, atatokea mtu na njaa yake ataanza kuleta maneno yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Mjue huyu anataka kuirudisha Yanga kule ilikotoka. Ile klabu yangu mimi, Engineer Hersi namuona motisha na furaha. Ile klabu yangu mimi Bundi amehamia saizi. Tumeacha utawala bora, tumeingia kwenye migogoro. Klabu yoyote ya mpira kupanda na kushuka ni jambo la kawaida. Tunaposhuka usiwe mgogoro. Klabu kama Barcelona zilishuka kiwango, Manchester tia maji tia maji, Liverpool alikaa miaka zaidi ya 15 amepoteana, lakini kulikuwa hakuna mgogoro. Shida ya Simba na Yanga, moja ikishuka nyingine analeta mgogoro. Lakini kitaalamu, nilikuwa naongea na watu jana, mimi nikiangalia sio kwamba kiwango cha Simba kimeshuka, la hasha. Kingeshuka asingefika robo finali. Tatizo kiwango cha Yanga na Azam kimeongezeka. Simba miaka yote amekuwa akifika robo finali, hata mwaka huu amefika robo finali, kwa hiyo yuko pale pale, ila kiwango cha Yanga na Azam ndicho kimeongezeka. Sasa ukishaona hivyo uhitaji kupaniki, unatakiwa wajipange, waongeze kiwango kama Yanga walivyofanya, waongeze kiwango kama Azam walivyofanya. Mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo nafurahi kuona timu za Tanzania zikifika fainali ya Champions League. Ndio maana nilimwambia Engineer Hersi, tulifanya kikao na watu wa CAF na tuliomba kwamba lazima mwaka huu Yanga acheze African Football League, na ombi lile lilikubaliwa. Tumepeleka ombi la pili kwamba mechi ya ufunguzi iwe Tanzania, bado nalifikiria. Kwa nini? Kwa sababu natakia mema maendeleo ya soka kwa hapa Tanzania. La mwisho sio kwa umuhimu, nilikuwa hapo Zanzibar kwenye fainali ya CRDB FA Cup. Mimi nimeangalia mpira wa Tanzania kwa muda mrefu sana. Katika ngazi ya vilabu sijawahi kuona mechi nzuri kama ile iliyochezwa Zanzibar. Ulikuwa mpira mkubwa sana. Dakika 120 watu walikuwa hawatulii kwenye siti. Nyuma yangu alikuwa amekaa Engineer Hersi. Kila saa alikuwa anapiga kelele huko. Alafu naibu waziri alikuwa anamwambia engineer, tulia, dawa ikuingie. Lakini pongezi kwa Dar es Salaam Young Africa kwa kuibuka mshindi wa mechi ile ambayo ilikuwa ni mechi nzuri sana. Inaonyesha kiwango cha soka kimekuwa. Kwa wana Yanga, mlindeni sana huyu mtu anaitwa Engineer Hersi. Tatizo nafasi kama hizo kila mtu anazitaka, hata asiyoweza anataka. Sasa anayeweza ndo amekalia kiti hicho. Mlindeni sana sana kwa maendeleo ya soka la Yanga, kwa maendeleo ya soka la Tanzania. Yanga oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.